E bwana, superstar kutokea Tanzania 245, Diamond Platnumz bana kutokea WCB ameweza kushare kionjo cha wimbo wake mpya kabisa ambao anaenda kumshirikisha Rick Lewis all the way kutokea Marekani. So ni moja ya collaboration ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni, lakini pia hiyo ni remix ya ngoma inaitwa Holiday, moja ya track ambayo inafanya poa sana sasa hivi kwenye kiwanda cha mziki Tanzania. So Diamond ameweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram all the way kupitia Insta story yake ambapo aliweza kuposti hiyo video na akaweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: remix hii ni kitu aliweza kuandika of course maneno ambayo yalikuwa yanasomeka in different way, na mashabiki wamekuja kupokea kwa namna tofauti ambayo wengi walikuwa hawakutarajia. Kitu ambacho Diamond aweza kuandika hivi: au tuachie kwanza remix ya hii kitu na mashine moja ya global kabla hizo Bongo Flava. So Diamond alikuwa ameuliza kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia Insta story akiwataka mashabiki wake waweze kumpa ushauri kwamba waweze kuachia ngoma hii remix ikiwa na Rick Lewis au wafanye tu au waachie tu Bongo Flava ile album ambayo alipanga kuiachia kabla mwezi wa Ramadhani. Sasa ukipita kwenye comment bana, wadau wameendelea ku wish up na wakienda kumpa congratulations Diamond kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye akiupambania sana mziki wetu wa Bongo Flava kisha unafika mahali ambapo tumekuwa tunatamani huu mziki ufike. Wasanii wachache sana kutokea Tanzania ndio ambao wamekuwa wakifight na kuhakikisha kwamba of course game inakuwa inachangamka. So Diamond anauliza achie hii au aweze kuachia bongo bana album ya Bongo Flava ambayo aliahidi anaitoa. So bana, tarajia remix ya Holiday kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha rapper wa Marekani Rich bana pamoja ya mwimbaji mmoja wa Afrika Kusini Harrison bana ambaye ametumika sana au amesikika sana kwenye ngoma mbalimbali za Diamond ikiwa Komasava Show na zinginezo. So baada Diamond ameweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story kwa kushare kionjo cha remix ya ngoma hiyo huku akiwa akivibe nayo. So tuachie kwanza remix hii au kitu maana tuachie kwanza remix ya hii kitu na mashine moja ya global ya kama hizo au tuachie Bongo Flava. So itakuwa ni collaboration ya pili kwa Diamond na Rick Ross, ambapo ya kwanza inapatikana katika albamu yake ya A Boy from Tandale ambayo inaitwa Waka Waka iliyotoka 2017. So comment za wadau ambapo wameweza kufunguka juu ya issue ambayo amesema ex wa Mobeto akafanya remix na ex wa Mobeto. Anakuambia Diamond fans twende pamoja, lakini wewe anakuambia Chibude Chibudenga, unapokuwa na furaha na sisi mashabiki zako tunakuwa na furaha. Mchango wako mkubwa katika nchi yetu na tunajua tunajivunia uwepo wako. Hello hello my Tanzania. Lakini nakwambia hapa ndipo utajua kwa nini aliacha gap akaamua kutaja zombie bwana also nakwambia ni mwendo wa remix tu saizi. Huu mwaka hatucheki na sisi, kazi zetu lazima ziende. Unakwambia Willy Paul anayaona haya lakini huyu anakwambia mwamba anajua anachokifanya. Huyu anakwambia tumalizane kwanza na remix. Huyu anakwambia da tumekwisha. Lakini huyu anakwambia du sasa poze itakuwaje? Lakini huyu anakwambia Konde yeye anayejua vyuma tu Chibu anapambania game. Lakini anakwambia huyu ni noma fire. Lakini anakwambia can't wait. So hizo ni comment za wadau wakiwa na wait, wakiwa wanasubiria ngoma kwake Diamond na Rich bana all the way kutokea pale Marekani ambayo itakuwa ngoma ya pili. So dondosha comment yako pia. Hii ni ngoma unaisubiria kwa muda gani, kwa namna gani au mapokezi gani, umejiandaje kupokea hii collaboration ya kwake Diamond akiwa na of course Rich all the way kutokea pale Marekani, lakini pia bila kumsahau Ali Alson kutokea pale Afrika Kusini, moja ya waimbaji ambao wakiwa wakifanya vizuri sana kwenye game ya mapiano. Mimi naitwa Chris JR all the way kutokea Chris Media. Usisahau kusubscribe.